Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niaba ya Afande Kamishna Jenerali lakini na viongozi wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambao wameona sisi JNIA zetu hawa waliokwenda mafunzo Chogo kwamba wanastahili sasa kupandishwa vyeo. Nishawahi kuambia hapa na narudia, kwenda kozi ni jambo moja, lakini kupata cheo ni jambo lingine. Kwa ni jambo la pongezi, tuwapongeze sana, maana yake mmefanya vizuri. Zaidi ya yote sasa, Afande CGF pamoja na jeshi kwa ujumla na hasa sisi wa JNIA sasa tunajivunia tumepata viongozi, tunategemea sasa makubwa zaidi kutoka kwenu. Kwa hiyo mjue mna dhamana kubwa na mna mzigo mkubwa mmebebeshwa. Sisi wengine wote tuwape ushirikiano wenzetu hawa ili sasa wakafanye majukumu yao vizuri, kwa sababu pia sisi tusipofanya majukumu yetu na kuwapa ushirikiano hawa itakuwa bure kabisa. Tumie jukwaa hili, kuna askari mmoja au wawili hapa kidogo wanataka kutuangusha. Sisi hatutakubali mtuangushe. Siwataji majina, ila mjirekebishe. Na nazungumza kwenye jukwaa hili hapa kwa sauti kubwa kwa mara ya mwisho. Nikija kuzungumza tena sitazungumza kwa sauti kubwa namna hii. Tazungumza kwa peni, sio? Na mazungumzo ya peni huwa sio mazuri sana. Mimi ningetamani kuona kituo hiki kinaongezewa watu zaidi kuliko mtu kufukuzwa kazi. Yote kwa yote, endelee kuchapa kazi. Sije kwa kutegemea sana. Akikaa pale makao makuu au akiwa kwenye ziara za kikazi maeneo mbalimbali, anatembea kifua mbele akijua pale JNIA nina wapiganaji wangu na maofisa wangu, pale nina watu ambao kwa kweli hawezi kuniangusha. JNIA ndio kituo mama kwa vituo vyote vya zimamoto viwanja vya ndege, na sisi ndio role model tunaoangaliwa kote viwanjani.
Nipende tu kuambia wenzangu wote ambao tumepanda cheo siku ya leo kwamba cheo sio bahati nasibu. Ninaamini tumepita sehemu nyingi, ikiwepo mafunzo tuliyoyapitia na mpaka leo Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuendeleze yale ambayo tulionayo na zaidi tuongeze.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.